Jina naitwa Amos Kiteleja, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Mwanza. Mwezi huu wa 9 mwaka 2022 tunaendesha kampeni kubwa ya chanjo ya kukinga ugonjwa wa polio. Lengo ni kuweza kuchanja watoto wote wenye umri chini ya miaka 5, anzia wale waliozaliwa, yani hata kama amezaliwa jana, amezaliwa leo. Kwa hiyo wote tunawachanja mpaka miaka 5.
Exactly.
Facilitator wa mambo.
Yaani marivo wote kwenye system mko shortlisted.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mnapata access kabisa ya kuingia moja kwa moja kutoka wizarani. Kwa hiyo ukifungua vizuri hapa itakupeleka mpaka kuonyesha Makongoro, hicho kituo cha Makongoro hapo.
Okay. Sawa.
Tunaongelea Nyamagana. Sasa hivi hapo Nyamagana hapo. Hii hapa. Nyamagana hii hapa Mwanza. Nikibonyeza hapa inaniambia friji inaendeleaje pale. Hii hapa. Naona inaniambia friji joto lake sasa hivi ni 3. Iko vizuri na ambient temperature ni 25. Safi. Haya ni mapya.
Kwa hiyo haya ni mapya kabisa. Kwa hiyo tunaendeleza kuimarisha masuala ya mnyororo baridi kuhakikisha kwamba tunapata chanjo za kutosha.
Okay. Zipo mpaka za sola zake na nini. Kwa hiyo yes.
Kwa hiyo huu ni mtambo mpya, ni jokofu jipya
Na hizo katika hali ya usalama kabisa.
Hizi ndio zile za wireless.
Ni wale sasa. Kwa hiyo kwa miaka 10 na yani ni
Kwa hiyo hii ni kuhakikisha kwamba yani ili kulinda chanjo zisiharibike.
chanjo Wanawaratibu kitaifa.
Kwa hiyo ikitokea jokofu kuna shida inanitumia.
Shida au labda mlango.
Hii ni kwa sababu ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa polio usiweze kuingia hapa nchini. Kuna majirani zetu nchi ya Malawi na Msumbiji wamepata wagonjwa wa polio. Sasa kwa sababu ugonjwa wa polio ni ugonjwa wa kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na unasambaa kwa njia za kawaida, yani kutoka kwa kinyesi kwenda kwenye mkono, kuweza kupitia mdomoni, ama unaweza ukala chakula, unaweza ukanywa maji ambayo yamechafuliwa na kinyesi cha binadamu ambaye alikuwa na ugonjwa wa polio. Kwa hiyo vile virusi vikaingia na wewe ukavila, kwa hiyo unaweza ukapata huu ugonjwa wa polio. Lakini sasa tunatoa kwa watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5 kwa sababu watoto hawa wanaathirika zaidi na huu ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuendesha hii kampeni. Kampeni hii imeanza toka mwezi wa 3, ambapo mwanzo kabisa mwezi wa 3 kuna mikoa iliyo na ambayo inapakana sana na hizi na nchi za Msumbiji na nchi ya Malawi ndio zilichanja, ukiwemo mkoa wa Mbeya kule Songwe, Njombe. Kwa hiyo waliweza kuchanja. Lakini tukaja awamu ya pili ambayo ilihusisha nchi nzima, ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 18 mpaka 21 mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Kwa hiyo katika kampeni hiyo ndio sisi mkoa wa Mwanza tuliingia na mikoa mingine. Kwa hiyo tunaita ni kampeni raundi ya pili. Katika mkoa wa Mwanza tuliweza kulenga watoto 846,773. Lakini kutokana na juhudi kubwa za wananchi, jamii kukubali chanjo na viongozi wetu katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na kila kona, wenye viti wa mitaa walituunga mkono, wananchi wakaitika. Tuliweza kuchanja watoto 965,229 sawa na asilimia 114. Haya ni mafanikio makubwa na ni ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tuliweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo kumbe makadirio yetu yalikuwa yako chini, kumbe watoto wako wengi. Kwa hiyo na bahati nzuri serikali hii ni nzuri, ilileta chanjo nyingi. Kwa hiyo watoto waliweza kupata chanjo wote ambao waliweza kupatikana. Na mambo kadha wa kadha yataweza kukwama kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo hata nchi itapata shida kimaendeleo, uchumi unaweza ukashuka. Ndiyo maana tunataka kuhakikisha hakuna ugonjwa wa polio unaoingia katika nchi yetu ya Tanzania. Na hili inaonekana kwamba tunafanikiwa kwa sababu Tanzania mara ya mwisho kupata ugonjwa wa polio, mtu wa mwisho kabisa ilikuwa ni mwaka 1996. Ndio alikuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo tumelenga kuwachanja hao, lakini tuna imani kuna watoto wengine baada ya kuchanja walizaliwa, maana wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo kuna maoteo mengine kidogo tumeongeza kwamba inawezekana wakawa wamezaliwa hao. Kwa hiyo katika safari hii sasa tumelenga kuweza kufikia watoto angalau wasiweze kupungua. Watoto angalau 900,000 Na 94,109, yaani 994,109 ndio tumelenga kuwafikia. Kwa maana hiyo tutachanja wote ambao tuliwachanja mwezi wa 5, maana yake tukaongeza na asilimia fulani, tunatarajia kwamba tukatawachanja tena. Ndio maana tuna 994,109. Kwa hiyo hayo ndio malengo tumeshajiwekea. Na katika kampeni hii tunashirikiana sana na viongozi wa aina mbalimbali. Utakuta kwamba wenye vitu wa mitaa, vile vile utakuta kwamba wenye vitu wa vijiji, kuna wahudumu wa afya. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameshatupa baraka, ametupatia baraka kwa maana ya kwamba tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tuko kazini kuanzia leo mpaka Jumapili, kila siku tuhakikishe watoto wote wameweza kuchanjwa. Siri kubwa ni wananchi wenyewe wanaelewa na wanakubali na wanajua madhara ya magonjwa haya. Siri kubwa ni hiyo, na vile vile ushirikiano na wananchi, ushirikiano na viongozi, kwa sababu kila mtu yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hiyo ndiyo siri kubwa. Na kitu kingine ni serikali kuwajali wananchi wake, kwa sababu imeleta vifaa vya kutosha kuweza kuwafikia wananchi wote. Maana yake kama tukiwa na vifaa vichache hatuwezi kufikia. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu, inajali wa Tanzania. Wito wangu kwa kweli ni kama vile mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa jana alivyosema kwamba wanahabari wote, jamii yote, ukipata ujumbe huu ukiuelewa, mwelimishe na jirani yako. Kwa hiyo vyombo vya habari vichukue jukumu hili kuweza kuhamasisha wananchi waweze kushiriki, wawapeleke watoto, wajitokeze. Unapofika kwenye familia usifunge geti. Kwa hiyo ruhusu mtoto achanjwe aweze kupata kinga yake dhidi ya ugonjwa wa polio.